Leo ni siku ya kuadhimishwa kwa kupinga madawa ya kulevya duniani, na hapo kitaifa yamefanyika mkoa wa Mwanza, ambapo mgeni rasmi ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ambaye ni waziri mkuu. Lakini sambamba na hivyo watu mbalimbali wameweza kujitokeza hapa kwa ajili ya kutoa maoni yao, mashirika mbalimbali ikiwemo SMAUJATA, mtetezi wa mama, pamoja na mashirika mbalimbali nayo yameweza kutoa maoni yao juu ya kupingwa kwa madawa ya kulevya. Lakini watu wengi wamefika mbali zaidi kwa upande wa kina mama, wamezungumza kwamba madawa ya kulevya yanaweza kumsababisha mwanamke kutoingia kwenye ndoa na kutohitaji mwanaume kabisa, kwa sababu atajiona yeye kama yeye amejitawala.
Mimi kwa majina yangu naitwa Matias Ngeme Simiyu, ni mkazi wa Ilemela, pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya Ilemela kutoka kundi la vijana. Nimejumuika na wakazi wa Mwanza katika hii siku ya leo ya kupinga matumizi ya dawa za kulevya, ambapo mgeni rasmi ameweza kuwepo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Tumekuwa naye hapa. Siku imeenda vizuri, tumeweza kupata elimu, kuelimisha watu mbalimbali kuhusiana na madawa ya kulevya yanatakiwa kupingwa kwa nguvu zote. Vile vile tunampongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, pia ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa kutilia mkazo zoezi hili la kupinga matumizi ya madawa ya kulevya.
Inakuathiri kitu gani sasa unapokuwa na vijana ambao wanatumia madawa ya kulevya, na imani kwenye kundi la vijana hawawezi wakakosa watu wa namna hiyo?
Asante sana. Sisi kama vijana, hili janga la matumizi ya dawa za kulevya inatuathiri moja kwa moja, kwa sababu vijana wanapotumia madawa wanaharibikia maisha yao, maisha yao yanaharibika moja kwa moja. Hata wakija kutumia zile dawa watakuwa kuna nguvu ambayo itapungua, nguvu ya utendaji kazi wao utakuwa hauko sawasawa na vile ambavyo alikuwa hajatumia madawa ya kulevya.
Wito wako sasa kwa vijana wanaojihusisha na masuala mazima ya uraibu wa madawa ya kulevya, ungependa kuambia kitu gani?
Vijana na washauri waache mara moja kujihusisha na matumizi ya dawa za kulevya. Waache mara moja ili waweze kuwa na afya njema, wawe na nguvu kazi ambayo iko vizuri. Hata serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan inafurahi sana vijana wanapokutwa wako na afya njema, ndio nguvu kazi ya taifa letu.
Ombi lako kwa serikali, unataka iongeze kitu gani ili kuhakikisha vijana wanaepukana na masuala mazima ya madawa ya kulevya? Hata sio vijana tu, hata wadada wengi wanashindwa hata kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya madawa ya kulevya. Labda ungehitaji serikali iongeze kitu gani?
Maoni yangu kwa serikali iendelee kutoa elimu ya kutosha madhara yanayotokana na madawa ya kulevya na mtu ambaye hajatumia madawa ya kulevya, faida za kutotumia madawa ya kulevya. Serikali ikizidisha hamasa, tutakuwa tumeondokana na hili tatizo kwa kiwango kikubwa sana.
Habari yako madam.
Habari yangu nzuri, kwa jina naitwa Veronica Silvester, msemaji wa chama cha wanawake wavuvi. Napenda kuipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kuona hili swala la kudhibiti madawa kulevya, kwani hususan ukija kuangalia vijana wetu asilimia kubwa sasa hivi walikuwa wameshajiingiza kwenye madawa kulevya. Ina maana wasingeweza kuweka huu mkakati, ina maana baadhi ya miaka 5 tusingepata vijana kabisa. Ina maana taifa letu lilikuwa limedidimia, tulikuwa tumekosa vijana. Tunashukuru serikali ya awamu ya sita, Mama Samia Suluhu, Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa Kassim kwa kuliona hili swala, na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu wazidi kuendelea.
Nyinyi kama wavuvi, kwa upande wa vijana kujihusisha na madawa ya kulevya, hata sio vijana tu, unahisi nyinyi kama wavuvi lina wapa madhara gani au lina athari gani?
Athari upande wa wavuvi sana sana wanapenda hasa bangi. Wavuvi walio wengi bila kuvuta bangi hajaingia ziwani, lakini kwa sababu leo ni siku ya madawa kulevya duniani, wameweza kujifunza mambo mengi. Si lazima uvute bangi ndio uingie ziwani, kwa sababu kilevi cha bangi na chenyewe sawa na madawa kulevya. Hivyo basi nawasihi wavuvi wote waache bangi. Kama ni sigara ya kawaida unaweza ukavuta. Kama ingekuwa madawa kulevya kwamba inasababisha awe na nguvu, ina maana basi wasingeweza kukemea ili tendo. Ndio maana ili tendo linakemewa kwamba wasivute Madawa ya kulevya, kwa sababu madawa ya kulevya yanaathiri. Baada ya muda fulani mtu akili yake itakuwa haiko sawa, kwa sababu hata kifamilia mtu huwezi kukumbuka, kwa sababu kishavuta tu bangi maisha yako utaenda kulala na kazi zingine ambazo utakazofanya hazina maana.
Okay, labda kwenye swala la madawa ya kulevya, wewe kuna ndugu yako labda ambaye amewahi kuathiriwa na madawa ya kulevya ukaona kama mfano?
Kwa kweli kwangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kupata, lakini naona watoto wa rafiki yangu, mfano kuna kijana yuko hapa hapa Pasiansi. Kweli huyo kijana alikuwa ameathirika pakubwa, lakini kabla marehemu mamake hajafa alimuingiza kwenye Zoba House, na leo hii kweli yeye mwenyewe anakiri, anasema mpaka hivi sasa hii hatua niliyofikia nawashukuru, nashukuru, nashukuru sana, kwa sababu ilikuwa imeshafikia madawa ya kulevya aliona kama chakula, madawa ya kulevya aliona kama ndo faida kwake, lakini leo hii amesurvive, anasema maisha nimeyaweza na anafanya biashara kama kawaida.
Kwa jina naitwa Aquilina George Johakim, ni katibu wa vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Mwanza. Niko mbele yenu kupinga matumizi ya madawa ya kulevya, kwani tunapoteza nguvu kazi ya taifa katika kutumia madawa hayo. Hivyo mimi kama mwakilishi wa vyuo nasimama mbele yenu kupinga matumizi ya madawa ya kulevya. Hakika sisi bila madawa tunaweza. Maadhimisho haya yamenipa fursa kujua madhara yanayotokana utumiaji wa madawa ya kulevya, na yamenipa fursa kujua kwamba matumizi ya madawa ya kulevya yanatibika, na ukiwahi mapema utapata tiba na utakuwa kijana mzuri kwa ajili ya kutumikia nchi yako.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Neema Mushi.
Unahisi nyinyi kama wanawake wavuvi huwa inawaathiri kitu gani mnapoona wanawake wenzenu wanatumia madawa ya kulevya, wanaathirika na madawa ya kulevya, wanajidunga, wanajichoma?
Kwanza ni tukio la kusikitisha, maana mtu akishajiingiza kwenye upande wa madawa kulevya anashindwa kufanya maendeleo yake mwenyewe, anashindwa kutunza familia. Kama mwanamke, ukiangalia mwanamke ndo mtunzi wa familia, kwa hiyo inakuwa anashindwa kuendesha familia yake, anashindwa kuongeza kipato, anashindwa yani kufanya mambo mengi kwa kweli. Unajisikia vibaya kuona mwanamke mwenzio amejiingiza kwenye swala la madawa ya kulevya.